Wale tunaabudu. Au ni uongo mzee Jeremia? Huyu kabla hajahama kwenda sehemu tulikuwa naye, ndio mwanzilishi wa hapa tunaye.
Ah, na Jeremia.
Mgogoro umetokea katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, katika kijiji cha Rangi Tatu, baada ya mgawanyiko wa kanisa la EAGT na kanisa jipya kabisa la AGGCI, ambapo mtoa eneo la kujenga kanisa hilo kukataa kuhamia katika dhehebu jipya ambalo linaitwa AGGCI. Hivyo akasema hayupo tayari eneo lake kutumiwa na dhehebu lisilo lake. Akaita uongozi wa EAGT kwa kabidhi kimaandishi hilo eneo. Baada ya zoezi la makabidhiano kufanyika, basi mchungaji huyo aliyehamia EAGGCI anayeitwa Daudi Karinga akatuma vijana wa kihuni na kuwaripa waende kijiji hicho ili kulibomoa kanisa hilo ambalo yeye alikuwa akikinzana nalo. Sasa baada ya uongozi wa serikali kupata taarifa hiyo, walienda kusitisha zoezi la ubomoaji wa hilo kanisa na mashtaka yamefikishwa katika kituo cha polisi. Aisee, ngoja nigune kwanza. Mashtaka bwana yamefikishwa katika kituo cha polisi na mambo mengine bwana yanaendelea. Sasa ni kitu cha ajabu bwana mchungaji kushiriki kabisa kubomolewa kwa kanisa. Yaani mchungaji sio kwamba ameshiriki, bali mchungaji mwenyewe amefanya kwa kuwatuma vijana wa kihuni kwenda kubomoa hilo kanisa. Kama unavyoona hizi picha ni baada ya kanisa halijabomolewa, lakini pia kuna picha hapa baada ya kanisa hilo bwana kubomolewa. Mungu mwenyewe aingilie kati na Mungu atutie nguvu. Hebu drop comment yako hapo chini niambie unaona vipi huyu mchungaji kuchukua maamuzi ya kwenda kutuma vijana kwenda kulibomoa kanisa. Sisi tunaona haijakaa poa. Hebu niambie na wewe umeona vipi? Drop comment yako hapo chini kisha twende sawa. Usiache kulike, kucomment, kubwa zaidi ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Bye bye.